Sasa tuzungumze ambacho kimetuleta. Kama ambavyo tunasema, hizi ni tuzo za tamthilia Tanzania, na hizi ni tuzo ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kutambua mchango wa sekta ya tamthilia nchini. Kwa sababu kama mnavyojua kumekuwa na tuzo nyingi mbalimbali. Kuna tuzo za filamu ambazo zinaandaliwa na Bodi ya Filamu Tanzania. Kuna tuzo za muziki zinazoandaliwa na Baraza la Sanaa. Lakini kwenye hizo tuzo na zingine mbalimbali, eneo la tamthilia halijawahi kupewa kipaumbele au kwa ukubwa ambao ulikuwa unatakiwa. Sisi wote ni mashahidi kwamba sasa hivi kwa kipindi kirefu pia TV nyingi nchini Tanzania zimekuwa zikionyesha tamthilia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa tuliona ni eneo ambalo sasa limeweza kuingiza wadau wengi kushiriki kwenye sekta hiyo, kwa maana ya vijana, wazee na watu wa rika mbalimbali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa eneo likiwa linaingiza watu wengi namna hiyo, ni wakati sasa wa kuwatambua mchango wao na kuona ni jinsi gani tunaweza kuwathamini kama nchi. Sasa labda nirudi kwenye andiko ambalo tulikuwa tumeliandaa kwamba hizi ni tuzo ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kutambua kama nilivyosema, na kama ambavyo tumeona sasa ni wakati wa wadau kurudi kuja kwenye jukwaa la pamoja, ambapo tumewaandalia jukwaa hilo kwa ajili ya kutambua vipaji mbalimbali. Unaona katika sekta ya filamu ya tamthilia ni dhahiri shahiri kwamba tumeona ikipata msisimko mkubwa. Kuna tamthilia ambazo sasa hivi zinatoka nje ya nchi pia zinabadilishwa katika lugha ya Kiswahili na wananchi wa Tanzania kwa kweli wanaangalia na wanazipenda sana. Katika tuzo hizi, hizo tamthilia na zenyewe tutazijumuisha. Na ndio maana tukasema tuwashirikiane na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa sababu ili kufanya kazi au kuwasiliana na mdau wa nje ya nchi ni muhimu kushirikiana na wizara. Na kwa kweli wizara imetupokea kwa mikono miwili, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Hatukutegemea kupata ushirikiano mkubwa kama ambavyo wametupa wizara hii, kwa sababu sio wizara ya sanaa, sio wizara ya utamaduni, lakini sisi watu wa sanaa tumekwenda na wametuelewa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, katika hizi tuzo zitajumuisha wasanii mbalimbali ambao pia tamthilia zao zinabadilishwa kwa lugha ya Kiswahili hapa nchini. Kwa hiyo kuna wengine watakuja kutoka kwenye hizo nchi kuja Tanzania wakati huu tunapoendelea kufanya mchakato mpaka kwenye tuzo zenyewe. Lakini pia tunachotaka sisi kutangaza Kiswahili chetu, kwa sababu kama mnavyoelewa sasa hivi Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa sana ambayo inaendelea kukua duniani. Kwa hiyo tuliona pia kupitia hizi tuzo tuweke hiyo jambo ambalo litaweza kufanya Kiswahili sasa kiende kukua zaidi. Lakini kingine ambacho tunakitarajia kwamba tuzipe thamani tuzo na thamani ya wanaoshiriki katika kuandaa kazi hizi. Kwa nini? Kama mnavyoelewa wenyewe, Mheshimiwa Rais alisema na ametekeleza kwamba ataenda na wasanii wa tamthilia nje. Ameshaanza kufanya hivyo alivyokuwa ameenda Korea. Sasa sisi tunaendelea pale Mheshimiwa Rais anavyoendelea na shughuli zake, kwamba tunamuunga mkono kwa kuhakikisha wale washindi ambao watakuwa wamepatikana kwenye hizi tuzo ambazo tunataka kuendelea tunazizungumza leo, ina maana watapata nafasi ya kwenda kwenye nchi mbalimbali ambazo zinatoa tamthilia kule kuleta nchini kwa kubadilishwa kwa lugha ya Kiswahili. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunataka kuwa na exchange program, yani program utaratibu wa kubadilishana uzoefu wa kudumu kati ya taasisi au wasanii wa nchini Tanzania na kwenye wasanii wa hizo nchi. Maana yake tunataka watu wanaopata nafasi ya kushinda, yani mtu atakayeshinda kwenye hizi tuzo ajue kabisa anakuwa na uhakika wa kwenda kwenye nchi hizo akajifunze, ili Mwakani aboreshe kazi, kwa sababu bila kuboresha kazi hatuwezi kufanya vizuri kwenye tamthilia zetu. Maana yake tunategemea, kwa sababu Kiswahili kitakuwa kimekuwa, basi kazi za ubora wa tamthilia nchini basi ziende zikaonyeshe kwenye hizo nchi. Maana yake sio sisi tu tupokee kazi, tubadilishe kwenye lugha ya Kiswahili, tuangalie na sisi tutengeneze kwa Kiswahili kwenye ubora wa kimataifa, wakaziangalie wenzetu, ili sasa kutangaza utalii pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tuwashukuru Serena Hotel ambao kwa kweli wakati tumewaambia tunataka kufanya jambo hili kubwa, walisema hawajasita kabisa kutuunga mkono, kusema kwamba shughuli zote ambazo zitafanyika pamoja na wageni wote watakao kuja kutoka nje ya nchi, basi watafikia Serena Hotel. Kwa nini? Kwa sababu ni hoteli ambayo ina ubora wa kimataifa na iko nchi mbalimbali duniani. Tunaamini wageni watakao kuja Tanzania watapata huduma za kimataifa, hawatajisikia kwamba kuna kitu wamekosa, kwa sababu sisi kwenye hizi tuzo, pamoja na kutangaza Kiswahili, pamoja na kuhakikisha wadau wa sekta ya tamthilia wanapata uwezo na kusafiri na kupata vitu mbalimbali, lakini tunataka nia yetu kubwa kutangaza utalii, kwa sababu tunaona serikali inajitahidi na wadau binafsi wanajitahidi kuongeza idadi ya watalii nchini, wa ndani na wa nje. Sisi tunaona hilo jukumu pia ni la kwetu kulibeba, kwa sababu sanaa na utalii ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Ili utangaze utalii lazima utumie sanaa, na ili sanaa ikue lazima uwekezaji ufanyike kupitia utalii. Kwa hiyo tunao wenzetu na wenyewe watazungumza ni kwa jinsi gani wanaweza kufanikisha na kutoa huduma mbalimbali ambazo zitaweza kukizi kwa wageni, lakini pia kuwajulisha Watanzania kwamba hoteli kama hizi zinapojengwa nchini sio kwa ajili ya wageni tu. Unaona, waje kwenye hoteli kama hizi waweze kupata huduma. Lakini tamthilia zetu nyingi wakati mwingine zimekosa ubora kwa sababu ya locations tofauti tofauti. Waandaaji au watayarishaji wa tamthilia nchini wasiogope kuja kwenye hoteli kama hizi na kuzungumza nao ili kupata ubora wa kile kitu ambacho wanataka kukifanya. Kwa mfano kama sini au kipande kinataka mtu ambaye ana yuko labda wa hadhi fulani, ana kikao sehemu fulani, asiogope kwenda kuja Serena akafikiri labda atashindwa kupokelewa na akafanya kitu kizuri. Kwa hiyo Serena wapo kwa ajili ya hiyo, tuhakikishe kwamba tunafanya mabadiliko chanya kwenye eneo letu. Mwisho, sisi tuna matarajio kwamba wa hizi tuzo ni kwamba kwanza hizi tuzo zinaangaliwa kama mfano wa kuigwa, unaona, na pia ilikuwa ni kiunganishi kati ya wadau wa ndani na nje ya nchi, unaona, lakini pia kutuliza kiu ya wahusika kutambuliwa. Kwa nini? Toka miaka ya 90 tumeanza sekta ya tamthilia, hakujawahi kuwa na kitu cha moja kwa moja cha kuwatambua wadau wa tamthilia nchini. Kwa hiyo sasa kumekuwa na kiu kubwa. Sasa hizi tuzo matarajio yetu ya kwamba itaenda kutuliza ile kiu, lakini pia kuitangaza nchi kimataifa. Ni jukumu letu kama wasanii wa Tanzania kuhakikisha kwa namna yoyote ile, kwa kazi zote tunazofanya, kuhakikisha ndo tunaitangaza nchi kimataifa. Na ndio maana hata rais wetu alitengeneza Royal Tour, akaja na Amazing Tanzania. Zote hizo ni kuhakikisha kwamba kunaitangaza nchi kwa kadri tunavyoweza, lakini kukuza uchumi wa wadau na nchi kwa ujumla. Kwa nini? Tunaposema tunatangaza tunapata mwigizaji bora wa tamthilia nchini na akapata nafasi ya kupata endorsement tofauti tofauti, ataongeza kipato. Atakapoongeza kipato yeye atalipa kodi. Atakapolipa kodi nchi itafaidika kupitia kodi ambayo atalipa. Lakini kitu kingine ni kutangaza lugha ya Kiswahili duniani. Juhudi zimefanyika, sasa hivi kuna siku ya Kiswahili ipo ambayo inaadhimishwa.
Sasa tuna sisi wenye Kiswahili chetu, kwa sababu watu wengi nchi zingine wanasema wao Kiswahili ni mali yao. Sasa Kiswahili asili yake ni Tanzania, Watanzania ni sisi. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunakitangaza Kiswahili pamoja na kujua kwamba chimbuko la Kiswahili ni Tanzania, na Mtanzania ndo anaweza kuongea Kiswahili, Kiswahili sanifu. Watu wanasema kubidhaisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika, kuna mambo mengi ya utalii yatafanyika, kuna mambo mengi ya kupokea wageni mbalimbali kutoka nchini. Rai yetu kwa wadau mbalimbali wa sekta ya sanaa, hili jambo ni jambo la kwetu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau kwenye sekta ya sanaa, ni la kwetu, tulipokee kwa namna chanya kama ambavyo tuliamua kwa ajili yao. Lakini pia serikali, sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunaisaidia serikali kufanya majukumu yake. Unaona, kwa sababu kama mnavyojua watu wengi wamejikita kwenye kuandaa tamthilia hizi. Kwa hiyo hata ule mzigo wa serikali watu kukosa ajira, kwa kweli tunaisaidia, kwa sababu watu wamejiajiri wengi sana, watu wamepata ajira humu, wanafanya maisha yao kupitia tuzo hizi, kwa hiyo na kupitia tamthilia hizi. Kwa hiyo sisi tunataka kuona kila mtu ambaye anajishughulisha kwa wakati tofauti tofauti aweze kupata uchumi ambao unatakiwa. Kwa kusema hayo, labda kabla ya maswali tuwasikilize wenzetu wa bodi ya filamu, labda wana lolote.
Habari jamani, jina langu Bope David Kyungu. Niko hapa kwa kumwakilisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Labda niseme tu, kwanza naomba niwapongeze waandaji wa tuzo hizi za tamthilia Tanzania. Hizi mimi naziita kama ni tuzo za kimataifa. Kwa kuthubutu kuandaa tuzo hizi zenye lengo la kutambua na kusherehekea vipaji vilivyopo ambavyo vimetokana na juhudi za wadau wenyewe katika kukuza na kuendeleza tasnia yetu ya filamu na michezo ya kuigiza nchini. Kwa niaba ya katibu mtendaji wa bodi ya filamu, bodi ya filamu inatambua tuzo hizi na ziko rasmi, na nawasihi wadau wote watayarishaji kupokea tuzo hizi kwa mikono miwili, kwa kuwa tuzo hizi zinaenda kukuza sekta yetu na kutangaza nchi yetu kimataifa pamoja na kutangaza kazi zenye ushindani ambazo zinaweza kupata masoko katika nchi yetu, ndani ya nchi na nje ya nchi. Nawashukuru sana.
Mimi naitwa Dr. Mariam Vuai, nimetokea idara ya diplomasia ya uchumi. Nipo hapa kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ningependa kwanza kuwapongeza kwa dhati zaidi kwa juhudi hizi waandaaji wa tuzo hizi. Kazi ni nzuri na napenda kuwashukuru sana kutushirikisha kuanzia mwanzo hadi tulipofikia hivi sasa. Kwa kusema kidogo tu, diplomasia ya uchumi, sisi yani role yetu ni vipi kwenye hii tamthilia? Diplomasia ya uchumi inakuza taswira au muonekano wa tamthilia zetu kwenye jukwaa hasa la kimataifa, kwa sababu tunatarajia hizi tamthilia ziende nje ya nchi. Hata hivyo, inachochea ukuaji wa uchumi kama alivyosema Mr. Elia kwamba sekta ikikua, watu wengi wataajiriwa, kodi zitalipwa kwa wakati na maendeleo yataonekana. Pia kupitia mgongo wa diplomasia ya uchumi, tunatarajia tamthilia hizi zitashawishi kiutamaduni, yani kwa maana ile cultural exchange kama alivyoeleza mwanzo kwamba tunatarajia wasanii kutoka hapa wataenda zile nchi ambazo zenye kushinda zile tamthilia zao zinaonyeshwa hapa, watajifunza na tunatarajia kuwarejesha kazi zao ziboreshwe na pia kushindana zaidi. Hata hivyo, tunatarajia katika kupitia tamthilia hizi itakuza lugha yetu ya Kiswahili. Na kama ilivyosema mwanzo, sisi ndo wenye lugha, sisi ndo Watanzania, tuithamini lugha yetu, commercialize lugha yetu. Kwa hiyo ni kama iwe kama ni biashara, ni iwe kama ni business.
Na tukiangalia kwenye hii press release kuna maombi ambayo walileta kwenye kikao cha wizara na management. Mimi kwa niaba ya wizara tumeyapokea na nitapeleka kwenye management na itafanyiwa kazi. Hivyo sasa, na mwisho kabisa ningependa kuwaomba waandaaji tuendelee kushirikiana kwa karibu zaidi, tuendelee na mchakato huu, na wizara ipo itafanya kazi, itaendelea kufanya kazi karibu na management hii iliyoandaa hizi tuzo, na pia tutafanya kazi pamoja na si wizara tu, pamoja na tutawashirikisha balozi zetu na wadau mbalimbali wanaohusika kwenye sekta hii. Asante sana.
Kwanza tunatarajia kwenye mchakato wa upatikanaji washindi na namna ya washiriki, kuna maeneo mbalimbali tumeyaboresha, lakini tutakuwa na mifumo ya kisasa kabisa ambayo itaelezea mchakato mzima wa namna ya kupata washiriki na namna ya kupata washindi, kwa sababu tunajua kwenye eneo hilo ndio linaloletaga malalamiko, na sisi hatutaki kuwa sehemu ya malalamiko makubwa sana au mengi kutoka kwa wadau. Tunataka kila ambaye atashiriki na atashinda awe ameshinda kihalali, kwa sababu tunatarajia huyo mshindi ndio atakuwa mshindi wa kitaifa, ataiwakilisha Tanzania nje ya nchi kwenye kwenda kujifunza. Kwa hiyo hatuwezi kutafuta mtu ambaye hatuwezi kubabaisha kwenye kupata washiriki wala kupata washindi. Lakini kwa sasa tutaangazia zile tamthilia ambazo zinaonekana kwenye TV peke yake. Kwa sababu kuna tamthilia zinaonekana kwenye majukwaa tofauti ya mitandao na nini. Kwa mwaka huu kwa kuwa tutaanza na zile tamthilia ambazo zinaonekana kwenye TV peke yake. Lakini kutakuwa na mtiririko wa mambo katika kuelekea kwenye utoaji wa tuzo. Tarehe 24 mwezi wa 8 kutakuwa na ufunguzi wa tuzo hizi, kwa sababu leo ilikuwa ni kuambia tu Watanzania, nyi wenzetu waandishi wa habari mkawaeleze Watanzania kwamba kuna tuzo za tamthilia nchini. Tarehe 24 mwezi wa 8 kutakuwa sasa na ufunguzi rasmi. Pale ndio tutaeleza kila kitu kwamba itafanyikaje na itakuwaje, na utaratibu mzima utakavyokuwa. Tarehe 24 mwezi wa 8 ndio kutakuwa na ufunguzi na itafanyika Serena Hotel. Lakini tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu tunatarajia kufanya sasa zile tuzo sasa tukatoa kwa wadau mbalimbali, na tunatarajia kwamba itafanyika Mlimani City. Itakuwa tarehe 31 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, waandishi wa habari, tushirikiane kuhakikisha hili jambo linakwenda na ajenda za nchi za kuitangaza nchi ndani na nje. Asanteni sana. Mpaka sasa asante kwa swali. Nchi ambazo tunatarajia zitashiriki ni zile ambazo tamthilia zake zinaonekana hapa nchini kwa lugha ya Kiswahili, na hizi zitakuwa zina categories peke yao ndo zitashindana, hazitashindana na za ndani. Kwa hiyo tuna China, tuna Uturuki, tuna Korea, tuna Japani, unaona, na nchi nyingine ambazo kuna Singapore, kuna Thailand na nchi zingine. Kwa hiyo kwa sasa kujua exactly ni zipi, ni ngapi, kukuambia kwa namba haitakuwa sahihi kabisa, lakini wakati tutakapokuwa kwanza tutafanya ufunguzi, baada ya ufunguzi tutafanya nominations. Wakati wa nomination ndio tutajua nchi ngapi zitakuwa zimeshiriki.
Okay. Mimi naitwa Vido, natokea Millard Ayo. Maswali mawili. Moja, utofauti wa tuzo hizi na tuzo za filamu ni upi? Kwa sababu tunafahamu zilikuwa serikali inaandaa tuzo za filamu, japo kwa tulivyowahoji kipindi cha nyuma kwa mwaka huu wamesema walikuwa hawajajipanga kwa vyovyote, kwa walitoa zabuni. Sasa tujue zitakuwepo ama hazitakuwepo, na kama zitakuwepo zinatofautiana vipi na hizi, maana tunaamini kwenye filamu pia kuna kipengele ambacho kina, nahisi kama sijakosea, kama kinatoa tuzo kwa tamthilia bora. So utofauti ni upi? Hilo moja. La pili, hawa ambao mnasema ni tamthilia za nje lakini ziko hapa ndani, Zitatumika vigezo gani kuzishindanisha? Ama wao watajulishwa baada ya kuwa wameibuka washindi, au watajulishwa mchakato ukiwa unaanza, kwamba mfano kama kuna namna ya mtu kuleta tamthilia yake kuiwasilisha kwenu ili iweze kuwekwa kwenye nominees, ina maana wao mtapa taarifa waziweke, ama nyinyi mtatumia weledi wenu tu kupembua baadhi ya tuzo mtaziweka ili watu washindanie, afu mshindi ndo mtampelekea au ndo mtamtangaza.
Okay. Asante, maswali mawili mazuri sana. Kwanza, utofauti wa hizi tuzo na tuzo zingine ni kwamba kama nilivyosema, hizi ni tuzo ambazo ni maalum kwa ajili ya tamthilia nchini Tanzania, na hakuna tuzo ambazo zinatoa moja kwa moja tamthilia peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa tuzo zingine ambazo na mimi nimekuwa nikishiriki kuziandaa kutokana na uzoefu nilionao kwa muda wa miaka 4 sasa, ni kwamba kwenye categories zile, kwenye vile vipengele tunatafuta best series tu peke yake. Sasa unatafuta series bora peke yake. Lakini sasa kuna waigizaji bora kwenye series unawakosa, kuna waandishi bora, kuna wasambazaji bora, tuseme kwa mfano distributors au wanaotengeneza mandhari au kwa hiyo zile nani zote zile tulikuwa tumezikosa kwenye hayo maeneo. Ndio maana tukasema kwa hiki kitu ambacho kinapewa uzito mkubwa, tukisema tu tutafute best series au series bora tu peke yake, kuna hawa wengine ambao wanashiriki tutakosa kuwapa kutambua mchango wao, na ambao ni wengi kuliko filamu kwa kweli, kwa sababu filamu sio nyingi sana na haziangaliwi kila siku kama ambavyo sasa hivi watu wanaangalia tamthilia. Kwa hiyo tuliona hili ni eneo ambalo linatakiwa kuangaliwa kwa jicho la pekee kwa sababu ya unyeti huo. Swali lingine ni namna ya kupata washiriki ambao wako nje. Kwa sababu tunajua kwamba kuna mikataba mbalimbali ambayo inaingia kati ya hizi vituo vya TV wanaoonyesha, lakini ndio maana tulienda moja kwa moja kwa wenzetu wa mambo ya nje kwamba kutokana na mchakato utakavyokuwa unakwenda, tutashirikiana nao moja kwa moja na kupitia balozi za hizo nchi ambazo hizo kazi zako tutakuwa tunazihitaji na mabalozi wetu walioko kule nchini, nchi ambazo tutakuwa tunataka kufanya nao. Kwa hiyo hapo mambo yatakuwa yamerahisishwa kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tutakavyofanya, tutakapokuja sasa kwenye ufunguzi hapo, kwenye uzinduzi wa hizi tuzo sasa ndio tutasema. Yeah.
Na mchakato tutajua siku hiyo hiyo utakavyokuwa, kwamba labda ni namna gani mtu anaweza akaziwasilisha tamthilia zake ili ziweze kushindana.
Yes. Mchakato kila kitu tutakieleza sasa hapo. Sasa hivi tu watu wajue jamani kuna jambo.
Naitwa Chuma Junior kutoka Go TV. Umezungumzia kwamba
Lakini pia wananchi waelewe au wadau kwamba tunachokifanya sisi tunashindanisha tamthilia zote ambazo zinaonyeshwa Tanzania, ambazo zimetengenezwa na Watanzania wenyewe. Lakini safari hii tukasema hivi, tulete kipengele cha kutambua kwamba kuna tamthilia sasa hivi nyingi pia zinaonyeshwa kwa lugha ya Kiswahili ambazo zinatoka kwenye hizo nchi. Kwa hiyo sambamba na za kwetu, lakini na hatuzishindanishi kwenye kapu moja kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Unaona, wale wanashindana, hizo nchi zitashindana kwenye kapu lao, lakini na hizi za ndani zitashindana kwenye kapu lao. Kuna swali wengine?
Karibuni Serena. Naamini wengi si wageni hapa na mmekuwa mkija hapa kwa matukio mbalimbali. Nashukuru sana kwa kuhudhuria press release hii ya tuzo za tamthilia. Sisi Serena Hoteli tulifuatwa na wahusika waandaji wa hizi tuzo kuombwa kushirikiana nao kwa ajili ya kufanikisha tuzo hizi, na sisi tukaona kabisa kwamba tuna wajibu wa kushiriki na kutoa mchango wetu kufanikisha tuzo hizi kufanyika hapa nchini kwa mara ya kwanza tu. Kwa hiyo tumechukulia jambo hili kama wametuheshimisha sana. Serena Hoteli tunaingiaje? Maanake watu wanaweza kusema hoteli na tamthilia, hapana. Sisi tumo Tamthilia hizi zinatangaza utamaduni, zinatangaza lugha, zinatangaza lugha yetu ya Kiswahili, na zitakapokuwa zimevuka mipaka zitavutia wageni kutembelea nchi yetu, na watakapokuja nchini watafikia kwenye hizi hoteli zetu ambazo zimeajiri sehemu kubwa ya Watanzania ambao wanafanya kazi katika hoteli, si Serena peke yake, na wanachangia pato la taifa kupitia kodi. Sasa Serena Hoteli sisi tumeshiriki pia kwa sababu kwa hapa Tanzania sisi tuna hoteli 9 peke yetu, zikiwa mijini ziko 3, Arusha Serena, Zanzibar Serena, Dar es Salaam Serena, tupo Serengeti, Ngorongoro, Manyara, kote huko tuna hoteli pamoja na Selous. Sasa hawa wageni watakapokuwa wanaona hizi tamthilia, na huenda baadaye tunavyozidi kukua hizi tamthilia zinaweza zikapata fursa pia ya kutumia vivutio vyetu kama sehemu ya script, si ndio? Ehe, mtatengeneza sini ambazo zinaonyesha sehemu ya vivutio vyetu, na kama itakuwa ni kwenye mbuga za wanyama sisi tupo. Kwa hiyo Serena pia tunaweza tukatumika pia katika sehemu ya tamthilia zetu. Sisi tunashukuru pia kwa wizara kushiriki, kwa sababu na mimi nilijiuliza kama alivyokuwa amesema hapa kwamba mtu anaweza kusema wizara sio ya utamaduni wala ya nini, imekuwaje kwenye filamu? Lakini hiki kitu kinachoitwa diplomasia ya uchumi ndio unaoshika kasi duniani. Kuna namna nyingi mnavyoweza kutumia diplomasia ya uchumi katika kukuza uchumi wa nchi kupitia lugha, kupitia sanaa na vivutio pamoja na utamaduni wa nchi husika. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, nashukuru sana. Sisi tupo pamoja, tutashirikiana na nyinyi mwanzo mwisho, na pia hata kwa miaka mingine mkituhitaji tupo pamoja. Nashukuru sana, asanteni.